Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao kwa sasa unatikisa katika nchi ya Tanzania, ambapo usajili huu ni wa mshambuliaji Sankara Karamoko, ambapo tunamshuhudia Sankara Karamoko ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kufanya poa sana kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. SANKARA KARAMOKO ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 20 ambapo alizaliwa tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2003, na tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji huyu katika kikosi cha ASEC Mimosas ni mchezaji ambaye anavalia jezi namba 8 na alikuwa msumbufu sana wakati Simba walipokutana na ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Simba waliweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas, na tunashuhudia bao la ASEC Mimosas liliweza kufungwa na mchezaji huyu SANKARA KARAMOKO ambaye aliweza kutokea benchi. Kwa sasa uwezo wake umekuwa unatishia sana vilabu vingi na kuweza kujaribu kutaka kupata saini yake mchezaji huyu SANKARA KARAMOKO, ambapo ikumbukwe mpaka sasa ni michezo mitatu ambayo ameweza kucheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tena michezo yote ameweza kutokea benchi akiwa amecheza kwa wastani wa dakika 28, na katika dakika hizi 28 ambazo ameweza kucheza amefunga magoli matatu. Ndiye kinara katika orodha ya wapachika mabao kwa sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mchezaji huyu ameweza kuingia katika rada za usajili kwa sasa kunako dirisha dogo la usajili, ambapo klabu ya soka ya Simba na Yanga wameweza kupeleka ofa katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast kuweza kumsajili mchezaji huyu SANKARA KARAMOKO ambaye anaonekana kuwa ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Hii ni kutokana na umri wake kuwa mdogo na uwezo mkubwa ambao ameweza kuonyesha. Za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba imeweza kuwasiliana na uongozi wa ASEC Mimosas kuona ni namna gani ambavyo watamsajili kinda huyu ili aweze kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Aubin Kramo ambaye anaonekana kuwa na majeraha ambayo amemweka nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba waliweza kutuma ofa yao. Sasa za ndani, mara baada ya Simba kuweza kutuma ofa yao, klabu ya soka ya Yanga na wao pia wameweza kuwasiliana na ASEC Mimosas. Tena Yanga wamewatumia mchezaji Stephane Aziz Ki sambamba na mchezaji Pacome Zouzoua na Yao Toula ambao wao wote waliweza kupita katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas na kuweza kuongea na mchezaji huyu kuweza kulifanikisha dilili ili aweze kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu majibu ambayo ameweza kuyatoa kuhusiana na klabu gani ambayo atakwenda kuichezea kwa sasa kupitia wakala wake, ameweza kuthibitisha wao wana ofa 4 mezani na ofa hizi ni kubwa kweli kweli kutokea ndani ya bara hili la Afrika na nje ya bara la Afrika, kwa maana kwamba wana ofa kutoka nje ya bara hili la Afrika. Na uongozi wa mchezaji huyu, yani mawakala wanaomsimamia mchezaji huyu, wameweza kusema kwamba kwa sasa wanachokiangalia ni maslahi makubwa ambayo mchezaji huyu atakayoyapata, lakini malengo yao zaidi ni kwenda kucheza soka la Ulaya. Kwa hiyo kama Simba na Yanga wataweza kuweka mpunga mkubwa mezani, basi wataweza kumwachia mchezaji wao kuja kujiunga na moja ya klabu kubwa Kariakoo ama Simba ama Yanga. Lakini kama watashindwa, basi ofa ambayo itatolewa kutoka nje ya bara hili la Afrika ama itakuwa kubwa, basi mchezaji huyu ataondoka. Na ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anavutiwa zaidi na vilabu vya soka vya Simba na Yanga. Hii ni kutokana na baadhi ya wachezaji wa Ivory Coast kuwa katika vilabu hivyo. Ukimwangalia Yao Otoula Jeshi sambamba na mchezaji anayofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua, wote hao ni raia wa Ivory Coast ambao wanaweza kumshawishi ama mchezaji huyu akija akaonekana kwamba yupo nyumbani. Lakini bila kumsahau Simba kuna Aubin Kramo ambaye naye pia yupo Ivory Coast, ambaye naye pia anaendelea kumshawishi mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo yote yule ambaye anaweza kumnasa mchezaji huyu SANKARA KARAMOKO, basi atakuwa amelamba dume kutokana na uwezo wake kuwa mkubwa wa kuweza kufumania nyavu. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako kuhusiana na mchezaji huyu, kwa upande wako unamshauri kujiunga na miamba gani? Je, Simba? Je, Yanga Sports Club? Shika eneo la comment hapo na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi.
Bye bye.